Okay, Nasra amesema yeye chenye anataka ni talaka kutoka kwa mwanaume wake Masudi, na sisi hatuwezi kuenda kumwambia ya kwamba ati bibi yako anataka talaka.
Nataka talaka, yes.
So Nasra, mimi nilikuwa nataka utanisamea kama utanisamea kwa hili, nilikuwa nataka nimpigie akuje umwambie peke yako na kinywa chako, kwa sababu wakati mlikutana, by the way, sisi hatukuwa, so sisi hatuwezi enda kumwambia kwamba ati bibi yako anafanya nini, anataka talaka.
Yeah. Nataka talaka.
So the best thing, wacha nimpigie juu hayuko mbali, unaona hayuko mbali place hapa na penye yako si mbali, yenye atasema atachukua 1 hour, hapana. Hapa ni kitu ya 5 minutes atakuwa amefika. Hata 5 minutes ni mingi, ako tu huku huku ndani huku, unaona. So tumemwambia tungoje hapo tuje tukuje tukuongeleshe, but juu umesema unataka talaka, wacha tumuite, we mwenyewe umwambie, sawa?
Ishi. Unataka talaka? Wewe mwambie mwenyewe.
Leta simu yako Ken, hebu pigie na simu yako. So guys, wacha tuite Masudi akuje apewe talaka yake. Sasa guys, wenye hawajaiona talaka venye inapewa, stay tuned muone venye talaka inapewa.
Talaka.
Halo. Zunguka na huko nyuma. Zunguka na huko nyuma straight utaniona kuja. Sawa. Shika. So acha akuje and
Okay. Acha
we huwezi msamea hata mara ya mwisho, last chance, huwezi msamea kabisa.
Siwezi msamehea. Siwezi kabisa. Siwezi msamehea.
We, wanaume, si ukae tu na demu.
mwanaume mmoja. Kwa maana tunashukuru wazazi wetu.
Shida ni mtoto. Mwenyewe mtoto ni mdogo, na mtoto akishikwa shikwa na mkono chafu, mtoto anaweza hata kufa.
Mtoto anaweza anagonjeka, yani health yake haziko salama.
Oh, hata ndio ule.
Eh?
Zunguka tu hivi.
Wallahi ndio huyu. Hadi kumbe
Hey, we guys, kijana wetu alimess. Our brother messed up.
mez
He messed up.
na ndoa aliona pesa
Msichana mrembo kama huyu unamcheat how?
chi
How?
chana nimwachie kiti akalie kusudi unaweza kaa kando ya mtoto wako. Yeah. Kuna kiti kingine hapo. Sasa komiti imeongezeka.
So Masudi, karibu. Na mke wako ndio huyu sasa.
Nisonge karibu.
Unaweza mwambia venye umetuambia.
Babe, kusema kweli, sitarudia tena. Mimi najua mtu ni kukosea. Kuna mtu anakuanga perfect.
Lakini umenikosea mara ngapi?
Najua ni mara mingi lakini sitarudia babe.
Mara mingi umeshinda ukiniambia utarudia, utarudia. Mi sitaki mambo yako. Nipe talaka yangu, nipatie kamba zangu zote.
Talaka tena babe.
Nataka unipe kamba zangu zote.
Babe, kwani ilikuwa tufikaje hapa?
I need my divorce. Siwezi kaa na wewe.
Babe, sasa nitaenda wapi?
Ulichagua wale kuliko kunichagua. Hujai ni introduce kama bibi yako halali. Marafiki zako, kila mtu, hakuna mtu anajua uko na bibi. Umeacha bibi nyumbani ameteseka, nimeteseka, umeniambia nichukue loan nifanye biashara. Sijalipa loan ya watu. Yaani unanitesa tu, ulinioa tu nitese.
Babe, elewa tu.
Mbona isikuwe venye tulianzananga? Kwa nini? Kwa nini ulikuja ukabadilika all of a sudden? Hapana, mi siwezi kusamehea. I need my divorce, nipatie talaka yangu. Nataka kamba zangu zote tatu.
Babe, unajua tu hiyo siku vile tulianza vizuri, tulikuwa na pesa, tunajiweza. Lakini ilienda mambo ikaharibika.
Uliniambia unaenda Somali kazi, hukuenda kazi, ulienda kufugwa na mwanamke ndo utulee.
Lakini babe, at least nilikuwa nakutumia pesa.
Hapana, sitaki. Nipe talaka yangu. Siwezi kusamehea.
Sasa babe, surely nikupe talaka nenda wapi mimi?
Siwezi kusamehea. Kitu kama hiyo hapana.
Babe, please, sitarudia babe. Babe, last chance.
Hapana.
Sitarudia.
Nataka kumove on hata mimi.
Sana move on nenda.
Nataka kumove on.
Babe, please, sasa una move on ukienda wapi?
Hapana, nipatie talaka yangu. Wanaume ni wengi, nitaolewa tu na watoto wangu wote watatu.
Babe, lakini utapata kama mimi.
Sitapata kama wewe malaya. Uko na wanawake wengi. So just let me move on. Siwezi kaa na wewe.
Babe, please.
Hata sijui kwa nini niko emotional hivi kwa mtu mwenye alisharidhika kitambo.
Babe, sasa naenda kazi naleta pesa.
Sitaki mambo yako.
Babe, lakini si wewe ndio ulikuwa nakupenda.
Sitaki mambo yako mimi. Sitaki mapenzi yako, mapenzi ya uongo. Haiwezi work.
Babe, please, nielewe tu. Angalia situation yenye niko.
Hapana, haiwezi work.
Hiyo yote sio kupenda kwangu.
Sitaki mambo yako.
Huyu mama mwenye nilikuwa nimeenda kwa kwake.
Sitaki mambo yako na siwezi kusamehea.
Si unisikize tu.
Sitaki mambo yako.
Sawa sawa, wazazi wangu ninawaambia nini?
Sitaki mambo yako. Mwambie nataka divorce. I need my divorce paper. Mimi nimeenda kwa watoto wangu. Nataka divorce yangu.
Divorce na uko na mtoto wangu hadi wewe.
Sitaki mambo yako.
Wakati tunaanzisha vizuri.
Nataka talaka. Sasa sahii unaweza kaa nao wanawake wako vizuri bila stress. Sasa una mke wa nani? Waoe wote, wasilimishe.
Niko nayo si ni wewe? Nina na wewe sasa.
Hapana, naenda, nimefunga mlango. Watu wengine wanatoka madi na nimeacha, nimeenda na kifungu, sijaachia jirani. Nafaa kwenda kuwapatia chai wakunywe. Mi nimeenda, watoto wangu wanatoka madrasa watanikosa.
Babe, please. Sasa nikatane na hiyo home nienda pika kona na chapa.
Hapana, wacha niende. Nataka divorce yangu.
Babe, please.
Mi nimeenda. Si mi nimeenda.
Sawa mabro, vile tuliongea tunaongelea.
Haya, sawa basi, venye amedecide ni sawa.
Hadi mwezi niongelea.
Tuwezi
Sasa mke wako anaenda.
Usahau nipatie talaka.
Hadi mwezi niongelea.
bro, sikia bro, songa hapa nikwambie, songa hapa tukufunze.
Sasa bro, sisi tunakuongelelea.
Kuja, kuja, kuja bro.
Bro,
Ona mke wako eh, nikwambie, bibi yako saa yako na hasira, mwache atulie. Unaona? Mwache atulie, mpe kama wiki 3 ama wiki 2 atulie kwanza, hasira iishe, alafu utaenda.
Sasa unajua kwenye ameenda hivyo ndio ameendanga huyo. Watarudi tena. Kwake tena nikienda ataniua ananigonga, namjua tu. Huko nyumba kwa ananipiganga. The reason why inafanya na mcheat. Sasa mimi napenda. Nini? Nikienda kwa nyumba ananipiga. Kazi ya kuja na ananipiga. Sina kazi, nakaa tu. Mbona za kaa pale kama hapo? Hakuna chakula. Mtakula tu mapenzi kila saa. Ati I love you, kwani mtakula mapenzi?
sasa wewe venye unaongea hivi, huyu mwanamke akisikia atakusamea kweli?
But mpe tu time, mpe time,
Sasa hivyo lakini hadi
Unampenda wewe?
sikia.
anafai kuelewa. The reason why nimecheat.
Okay, sawa sawa, mpe time, Mpe time atulie, hasira zishuke. After hasira zikishashuka, Ndio sasa uende ujaribu kumuongelesha. I think hasira, unajua sahii hasira iko juu, hawezi kuelewa.
Maybe
Unajua kwanza ni macho ule mwingine hadi sijui hadi nini nilipelekanga kwake Ushiro. Ni shetani tu ilinituma huko hadi nimemwacha huko nikatoroka huyo.
Acha hata si
Na
Shiro
Shiro, Amina pia nini.
nikakuja tu hadi hapa.
na Amina na yule
Unajua hizi shida zote zimetokana eh? Wakati wewe ulichukua Amina ukapeleka kwa nyumba. Ungecheza tu chini bro. Okay, kukuwa na sponsor si mbaya, lakini ungecheza chini, ungecheza michezo yako chini ya maji eh?
si mbaya. Mm.
Unaona mpaka Jamila na alituita sisi. Sisi hatuna makosa. Alituita akasema anataka kuconfirm juu aliona mabehavior zingine ndogo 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 kwako.
Ah, alishaanza kukusoma.
Lakini ile siku ndio uliharibu. Sema tu kweli.
Mimi sikuharibu.
Vizuri. Eh?
Kwani umemuita?
Umemwita?
Wewe mwana nikimwita maana nimekuja peke yangu. Huwa ananifuata fuata wapi kila siku?
Mimi nimemfuata.
Ama Jimmy wewe ndio umemuita?
Amesahau ako na fridge yangu.
Eh?
Amesahau mimi venye nimemnunulia nguo.
Kwani nilikuja uambie hawa?
Amesahau venye nilikuwa namlipia rent.
Nilikuja ukuja uambie hawa ama watakusaidia nao kuambia.
Mimi usiniongeleshe vibaya by the way.
Hey, we.
Si urudishe friji ya wenyewe basi.
Nimekujia fridge yangu.
Wewe umefuata.
Fridge iko kwa bibi yangu.
Nilikuwa namfuata. Twende anipe fridge yangu.
Hakuna pale naenda na wewe.
Na unanipea fridge yangu ama niite mapolisi.
Nina
Hivyo tu.
polisi ameingilia wapi hapa?
Si uko na fridge yangu?
Fridge tulichangia. Si mimi nilitoa nusu ukatoa nusu.
Nataka fridge yangu.
Okay, Shiro, Shiro sikia, sikia.
Tusikosane tafadhali.
Shiro anaweza
Friji yako anasema iko kwa bibi yake na bibi yake hataki kumuona.
Twende tu anitolee fridge yangu.
So unakaa hapa kufanya nini?
Unitolee fridge yangu.
Si uende tu kwenye ulikuwa unaenda, kwani mimi unanifuatafuata mimi ni mtoto kila saa?
Hapana. Mimi siwezi kulipia rent. Ungeniambia at least hata uko na bibi, at least ningeelewa.
Ona, ngoja niko na swali. Ona bro, niko na swali. Anaongelea rent gani wakati wewe ulikuwa kwa sponsor?
kwa sponsor.
Ama penye bibi yako anaishi?
Hapana.
Mko na nyumba
Ulikuwa unakula
Kuna time nilikuwa kukaa naye.
ingine?
Kuna time
Oh, kuna time mlikuwa mnaishi na yeye.
Eh, eh.
Mshaishi na yeye.
Na aliniambia hana bibi, hana hata mtoto. Akaniambia ndo kwa maana nilikuwa nimeenda hiyo process ya kusalimika.
Bro.
eleweni tu, hii ni shetani anituma. Sio kupenda kwangu.
Hata kama ni shetani hii yako.
Hakuna shetani, hiyo ni wewe ni muongo. Ungeniambia uko na bibi. Na furthermore, ulikuwa pia na wasichana wengine nje.
Lakini sio nilikwambia ni bestie. Hata sijasahau.
Hakuna story ya bestie. Story ya bestie na nimekuweka.
bestie na mnaishi naye kwa nyumba moja.
Bro, huwezi kaa kwa best friend anakulipia nyumba. Okay.
But mtu ni mzuri kusaidiana.
Na hadi nimnunulie fridge.
Sasa hii inamaanisha nikikusaidia mimi sio wenyu, sina kusaidia tu. Naona yeye alikuwa ananisaidia, sikatai alikuwa ananilipia rent.
Lakini mlikuwa kwa mapenzi.
Eh.
Acha kudanganya. Unaongea uongo. Hatakuwa.
Juu alikuwa analala hadi kwa kitanda yangu.
Sasa mwanamke wako akisikia hizi bro.
Ai. Lakini niko sure mtamwambia tu.
Eh? Sisi hatuwezi mwambia.
Sisi hata kwako penye kwake penye anaishi mimi sijui na huko siwezi enda.
Hatujui. Nataka tupigwe.
Unaona?
Sasa mimi nakimbijana juzi uliona vile nikimbiza na mamawe. Hiyo ni mbele yenu, bado kwa nyumba. Usimwone ati ni mpole hivyo. Huyo sio mpole.
Okay. So nikuulize Shiro, wewe akikupea fridge utaachana naye?
Nitaachana na yeye kwa sababu alikuwa ameshanikataa hata mbele ya bibi yake.
Fridge ni yake.
So bro, umesikia, mpe fridge aachane na wewe.
Fridge tulitoa do nusu nusu.
Fridge na fan, hakuna pesa alitoa.
Fridge
Fridge na fan.
na fan.
Sasa ndio kwa nini umesema? Fanya dhao mbili hadi niko kusema hapa.
Kwa sababu ni yangu. Eh, hiyo ya thao mbili ndo nataka.
Pia wewe. Hiyo kwanza nakumbuka tulienda tukapatiwa kama ofa.
Hiyo ofa yangu ya thao mbili ndo nataka. Sitaki mambo yako, sitaki mambo yako kabisa.
So mabro wote wameenda sana pekee na nani? Mimi nabaki wapi?
Uende tu kwa huyo mama ulikuwa kwake.
Utarudi kwa Jamila.
Jamila ni bibi yangu, mimi narudi kwake.
Ah?
Jamila ama Nasra?
Jamila bado si ananiweka. Ako na do. Lakini bado
Okay, saa ako na doa lakini sasa atakusikiza.
si nikirudi huko natafuta pesa na nikuje nipatie Nasra ale watoto wangu.
Atakusikiza.
Ndio sasa nikikaa tu lazima
Unajua ametuambia nyumba inadaiwa 3 months sijalipwa.
Sasa nataka talaka.
Nasra.
Haya, ametuambia kwamba sahii ni one week hawana chakula.
Watoto waendi shuleni.
Na alisema hana mtoto.
Bro,
Mimi kama mwanamke ningejua hata uko na mtoto, ningejua hata uko na bibi na watoto, singe condole nonsense yako.
mimi nakwambia usinione hivi. Yote ni stress ndio imenifanya hivi. Sina pale ya kukula, sina pale ya kuenda, stress juu ya stress. Shida inaongezeka kwa kubwa.
Kwani ushago ni wapi?
Moyale.
Moyale. Wewe utarudi tu Moyale.
Sasa narudi kwa nani?
Arudi tu Moyale.
So unasikia umeambiwa upeane talaka.
Talaka itatoka. Kwani nimpatie? Nimpe kwa nini? Huyu ni bibi yangu. Sasa nikimpatia watoto wangu, mtoto wangu ndafanya.
Saa yule
Ona, mimi unaniwestia time, nataka kwenda kazi.
Si uende nawe umekushika.
Nataka twende unipe fridge yangu.
Hakuna pale naenda na wewe nini? Hakuna.
Aya, wacha basi nipigie polisi.
Unapiga nini?
Si umekataa kunipea fridge yangu na niko na risiti.
Okay, Shiro fanya hivi.
Tukitoa
Shiro fanya hivi. Fridge na fan. Okay, sawa. Utaenda kuchukua. Sawa.
umekubali.
Umekubali?
ai, asiende kwa bibi yangu atapigana huko.
Aya, wacha nipigie polisi, twende na polisi.
Si ongojee tu hapa tunaongea, usipigie, sio ni kitu ya kuongea hii.
Sikia kwanza Shiro. Sikia.
Hii ni kitu ya kuongea.
Aongea.
Kwa bibi yangu siende tafadhali.
Sasa wewe enda.
Acha natafuta pesa.
Hapana, wewe enda basi, mimi bora uniletee fridge yangu na fan. Hiyo tu. Mimi hata huyo bibi yako sina haja na yeye.
Na nikuulize, siku ina fridge kwani polisi walikuwa hapo?
Niko na risiti. Na niko hiyo fridge iko na warranty ya 1 year.
Hadi nikija nikaangalia hiyo receipt jina yangu hadi wacha kunipatia stress.
Haya, wacha nipigie polisi tutapatana mbele.
Ongea na yeye utampelekea receipt.
Tuongea tu. Tuongea. Sasa akinipeleka kwa polisi.
Ah, ongea na yeye utampea fridge yake siku gani?
Bibi yangu hawezi kubali hiyo fridge itoke. Watoto wangu mdogo ana hii maziwa yake anawekewa hapo kwa fridge.
Okay, Shiro, fanya hivi.
Yeye ikitoka.
Hizi ni vitu za dunia, unaona? So mwachie tu, mwachie tu.
Hakuna kitu ya dunia na mtu alinikataa mbele ya bibi yake. Siwezi mwachia.
Just move on and usahau.
Na ndo hii napigia polisi. Tupatane tu mbele.
Sasa unampigia kwa nini?
Utaenda kunitolea fridge yangu ama utanitolea?
Sasa ndakutolea kata tu.
Sawa, amesema atakutolea.
Saa hii naenda nayo, nimekuja na pickup inakuja kubeba.
So bro, usi unajua kwako. Fanya hivi. Siwezi ku advise uende uongee na bibi yako saa hii. Umeona venye ametoka hapa akiwa na
Na yenye huyu angeingia hapa kama bibi yako
yani bibi yako saa hii ako kwa tension.
ako traumatized.
Unaona?